Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nahnu
Nahnu tullabu min madrasatul birri alqur'aniyya nuqaddimu lakum.
Qur'ani nuqaddimu lakum al-adabu wal akhlaq, ubora wa tabia. Hiya al-adabu al-hasana, ni adabu nzuri, allati yajibu ala kulli muslim, adabu ambazo ni wajibu kwa kila Muislamu, ayarifuha, kuzitambua, wa yatahala biha daima, na kujipamba nazo daima. Kama qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, kama alivyosema Allah mtukufu katika Qur'an, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hakika Mwenyezi Mungu ameamrisha uadilifu na kufanya wema, wa itai dhil qurba, na kuwapa jamaa, wa yanha anil fahshai wal munkar wal baghi, na kakataza uovu na uchafu na dhulma. Yaidhukum la'allakum tadhakkarun, anakunasihi nyinyi ili mpate kufahamu. Suratun Nahli aya 90. Wasuila nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam an akthar ma yudkhilu an-nas aljanna, aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mengi ya kuingia watu peponi. Kala, akasema taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu, wa husnul khuluq, na tabia njema. Rawahu Tirmidhi, imepokelewa na Imamu Tirmidhi.
Ya ilahi ya mujiba da'awati, ij'alni yawma sa'ida kathira albarakati, ij'alni yawma sa'ida kathira albarakati, warzuqil miskina quwwatan wa mahal marda shifaa, warzuqil miskina quwwatan wa mahal marda shifaa, waj'al ma'sura hura yataji haythu yashau, waj'al ma'sura hura.
Warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu talibatani min madrasati albirri alquraniya nukaddimu lakum ma'rifatu ddin.
Sisi ni wanafunzi kutoka Madrasatul Birri Alqurania. Tumesimama hapa mbele yenu kukuelezeeni kuitambua dini. Maarifatu dini, kuitambua dini. Idha qila laka ma dinuka, utakapoulizwa ipi dini yako,
Fakul dini alislam, nitasema dini yangu ya Kiislam. Wa huwa alladhi arsala Allahu bihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dini ambayo imetumwa na Allah kwa Nabii Muhammad, rehma na amani zimshukie juu yake, ila jamii nnas, kwa watu wote. Wa amarahum bittibai awamiri, na akaamrisha wao kufuata amri zake. Wajtinabi nawahihi qaulan wa amalan, na kujiepusha makatazo yake maneno na matendo.
Ma a'dham ma amara Allahu bihi, ni kipi kikubwa alichoamrisha Allah kwake?
A'dham ma amara Allahu bihi, kikubwa alichokiamrisha Allah kwake, huwa ibadatuhu wahdahu la sharika lahu, kumwabudu yeye peke yake na hana mshirika.
Nahnu tilmidhatan min madrasati albirri alquraniya nuqaddim lakum hijjul bait. Sisi ni wanafunzi kutoka almadrasati albirri alquraniya, tumesimama hapa mbele yenu kukuelezeni kuhusu kuhiji nyumba Allah tukufu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa'adhdhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir.
Na watangazieni watu kuhusu habari za hija. Watakuja watu kwa miguu na wengine watakuja kwa kila mnyama aliyekonda kwa machofu ya njiani, wakija kutoka katika njia ya mbali, ili washuhudie manufaa yao na ili wakithirishe kulitaja jina la Allah katika siku zinazojulikana fadhila zake juu ya wale waliowaruzuku, nao ni wanyama wenye miguu minne, na kuleni katika wanyama hao na mlisheni mwenye shida aliye fakiri.
حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا،
Kuhiji nyumba kwa kila mwenye uwezo
وهو زيارة الكعبة المشرفة في أيام الحج المحدد.
ni ziara ya kuitembelea Alkaaba tukufu katika masiku ya hija iliyowekewa mipaka.
والكعبة هي أول البيت وضع للناس لعبادة الله وحده.
Na Alkaaba ni nyumba mwanzo iliyowekwa kwa watu kwa ajili ya kumwabudu Allah peke yake.
والكعبة في مكة المكرمة، والحج واجب على المستطيع مرة واحدة في العمر.
Na Alkaaba iko katika mji wa Maka na kuhiji ni lazima kwa kila mwenye uwezo mara moja katika umri.
أصلي فالصلاة ضياء عمري، وادعو الله في سري وجهري، وأرجو حفظه من كل وزر، فلا أخشى من الشيطان شرا، إذا القرآن كان شفاء صدري.
Na swali kwa sababu swala ni mwangaza kwa umri wangu. Namuomba Allah kwa siri na kwa dhahiri. Nataraji kuhifadhi kwa kila mabaya na wala siogopi shari za mashetani. Hakika Qur'an ni ponya kwa kifua changu.
أصوم ففي الصيام رضاء ربي، وأعطي فالعطاء دليل حبي، لفعل الخير في روحي وقلبي، ولا أخشى من الشيطان شرا، إذا القرآن كان شفاء صدري.
Na nafunga na kwani kufunga ni radhi za Mola wangu, na natoa na kwani kutoa ni dalili ya mapenzi yangu kwa ajili ya kufanya kheri katika roho na moyo, na wala siogopi matokeo mabaya. Hakika Allah makosani ananitosheleza. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nahnu tilmidhati min madrasati albirri alquraniya nukaddimu lakum hadith wa maanahu. Sisi ni wanafunzi kutoka Madrasatul Birri Alquraniya, tumesimama mbele yenu kuwasomea hadithi na maana zake.
Alhadith, hadithi ni kila lilotegemezwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa kauli au kitendo au alichokikiri au sifa maumbile au ya tabia.
Allahu alayhi wasallam,
Mfano wa kitendo: An Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yakul bi thalathat asabihi fa idha faragha la'iqaha.
Allahu alayhi. Imepokewa hadithi ikitokana na Ka'b ibn Malik radhiallahu anhu amesema, nilimuona mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam anakula kwa kutumia vidole vitatu, basi alipomaliza kula akaviramba. Hadithi imepokewa na Muslim.
Mfano alichokikiri masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walimkuta mwanamke ana mtoto wake ni mgonjwa, wakamtibia kwa kumsomea Suratul Fatiha akapoa. Wakapewa sadaka ya kondoo au mbuzi. Wakenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamsimulia yale yote yaliyotokea. Mtume akawaambia, mchinjeni na mimi mnigaie fungu.
Sifa ya maumbile. Annahu kana azhara llaun kana sallallahu alayhi wasallam idha sarra istinara wajhuhu hatta kaannahu kit'ata qamar. Annahu sallallahu alayhi wasallam lam yakun tawila alba'in wala qasira alba'in. Annahu sallallahu alayhi wasallam kana saria alhuda wa nadharuhu ila al-ard akthar min nadhrihi ila as-samaa.
Hakika yake yeye sallallahu alayhi wasallam alikuwa mweupe uliokunywa wekundu. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapofurahi unakuwa na nuru uso wake kama kipande cha mwezi, ya kwamba yeye sallallahu alayhi wasallam hakuwa mrefu nao bainika wala hakuwa mfupi wenye kubainika, ya kwamba yeye sallallahu alayhi wasallam alikuwa na hatua za haraka haraka na mara nyingi alikuwa anaangalia chini na ni mara chache akinyanyua kichwa kwa kuangalia huku na kule.
Sifa tabia. Ma sallallahu alaihi wasallam taaman qattu in ishtahahu akalahu wa illa tarakahu.
Hadatha annahu sallallahu alayhi wasallam zara jamaa minan nasi faqaddamu lahu ta'ama falamma arada an yakul kashafa annahu dhabun fatarakahu wa qala nahnu ma ta'awadna bihadha at-ta'am wa ma abahu.
Hakuwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa kabisa kutia aibu chakula. Anapokitamani basi ukila, hakipendi basi ukiacha. Ilitokea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatembelea watu fulani, wakamkirimu chakula. Alipotaka kula chakula kile, aligundua kwamba ni kenge. Aliacha na akasema, sisi hatujazoea kula chakula kama hiki, wala hakukitia aibu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu tullabu min madrasati Birri Quraniya nuqaddimu lakum alhiwar.
السلام عليكم يا ياسين.
Wa alaikum salam ya Samir.
كيف أصبحت يا ياسين؟
Asbahtu bikhair.
كيف حال أبيك؟
Abi bikhair walillahi alhamd.
ماذا تحمل بيدي؟
Ahmil mihfadhati
ما الذي فيها؟
fiha kitabun wa daftarun wa mistaratun wa mirsama.
كم
فصول العربية أربعة وهي كالتالي: فصل الصيف وصفته تشتد الحرارة، فصل الشتاء وصفته تنزل الأمطار، فصل الربيع وصفته تتفتح الأزهار، فصل الخريف وصفته تتساقط الأوراق الأشجار، والفصل الربيع هو الفصل الذي ولد فيه المصطفى صلى الله عليه وسلم، فصل العطر.
Miongo ya Kiarabu ni minne, nayo ni kama ifuatayo: miongo ya kiangazi na sifa yake una joto kali, muongo wa masika na sifa yake una mvua nyingi, muongo wa rabii na sifa yake huchanua maua, muongo wa kharif na sifa yake miti hudondosha majani yake, na muongo wa rabii ndiyo muongo ambao alizaliwa Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Faslu natra, muongo wa manukato.
Bwana, itifaki inazingatiwa. Tunaendelea na tamasha letu la kielimu, na tumeona sio vyema kwa kupresentiwa masomo yote bila kuacha historia za watu wa aina mbalimbali, na bila kuchukua muda kwa kumalizia hitimisho letu kwa upande wa masomo, insha Allah hivi sasa tutakuleteeni historia za watu wa aina mbalimbali, kwa mfano historia za maulama. Baada ya historia za maulama, insha Allah pia tutasikiliza historia ya Imamu Nawawi insha Allah. Baada ya hapo pia insha Allah tutasikiliza min akhlaqi al-arab, yani tabia za Waarabu. Baada ya hapo insha Allah tutasikiliza igizo fupi kabisa la umuhimu wa madrasa. Baadaye insha Allah tutasikiliza nashid ambayo itakayosomwa kwa madrasa nzima. Bila kuchukua muda, na wakaribisha wanafunzi watakaokuja kusoma historia ya maulama. Faltafadhal almashkur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu tilmizatu min madrasati al-Birri al-Qur'aniyya nuqaddim lakum at-tarikh min ulama. Sisi ni wanafunzi kutoka Almadrasati Birri al-Qur'aniya. Tumesimama hapa mbele yenu kuwasomea historia za maulama. Kathiru minan nas yadhunnun anna jamia ulama al-Islam ulidu fi duwali al-arabiyya, wa hadha dhannu khata'u lianna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ursila ila an-nasi kaffatan, faqad yuladu al-ulama'u fi biladin shatta, falmatlub jiddi walmuadhabat walmusabara.
Watu wengi wanadhania ya kwamba maulamaa wote wa Kiislamu wamezaliwa katika nchi za Kiarabu, na dhana hii ni makosa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amepeleka kwa watu wote. Basi inawezekana kuzaliwa maulamaa katika miji tofauti, yani mbalimbali. Kinachotakiwa ni juhudi, nidhamu na uvumilivu. نأخذ مثال جمهورية تركستان التي فتحت سنة 86، والذي فتحها هو قائد الإسلام قتيبة بن مسلم، وتحدها تركستان شمال أيبيريا وجنوب إيران، أفغانستان، كشمير وتبت، وتحدها غرب الجبال الأورال وبحر قزوين، وتحدها شرقا منغوليا والصين.
Hebu tuchukulie mfano Jamhuri ya Turkistan ambayo imefunguliwa mwaka 86 na kamanda wa Kiislamu anayeitwa Katibat bin Muslim. Na nchi ya Turkistan kwa kaskazini imepakana na Alberia, na kwa upande wa kusini imepakana na Iran, Afghanistan, Kashmiri na Tibet, na kwa upande wa magharibi imepakana na mlima Ural na bahari ya Kaspia. Pia kwa upande wa mashariki imepakana na Mongolia na China.
والآن نذكر لكم العلماء الذين ولدوا في هذا البلد، يعني تركستان. الأول أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن مغيرة بن بردزية البخاري، عليم حديث.
Sasa nakutajieni wanazuoni ambao walizaliwa katika nchi hii, yani Turkistan. Wa mwanzo ni Abu Abdillahi Muhammad bin Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughairat ibn al-Bardizia al-Bukhari, wanazuoni wa hadithi.
الثاني أبو الحسين مسلم بن الحجاج ابن مسلم القشيري النيسابوري، وهو عالم الحديث أيضا.
Pili katika wanazuoni waliotoka Turkistan ni Abul Hussein Muslim ibn Hajjaj ibn Muslim al-Kushairi an-Naisaburi, naye ni mwanazuoni wa hadithi vile vile. الثالث من العلماء الذين خرجوا من جمهورية تركستان الإمام سكاكي عالم بلاغ. Watatu miongoni mwa maulamaa ambao wametoka katika Jamhuri ya Turkistani ni Imamu Sakaki, mwanazuoni wa balagha.
الرابع من علماء المسلمين الذين خرجوا من جمهورية تركستان هو الإمام الزمخشري صاحب كتاب الكشاف.
Wageni wetu mwanazuoni wa nne miongoni mwa wanazuoni wa Kiislamu ambao wametoka Jamhuri ya Turkistani ni Imamu Az-Zamakhshari mwenye kitabu maarufu kiitwacho Al-Kashaf.
الخامس من علماء المسلمين الذين خرجوا من جمهورية تركستان هو ابن سينا، عالم الطب والحكمة والفلسفة، وستسمعون عنه بعد قليل إن شاء الله. Watano miongoni mwa maulamaa ya Kiislamu wanazuoni wetu waliotoka katika Jamhuri ya Turkistani ni Ibn Sina, mwanazuoni wa tiba, hekima na falsafa, na huyu mtamsikia historia yake baada ya muda mfupi. Ibn Sina.
هو الحسين بن عبد الله المعروف الشيخ الرئيس من أشهر أتباع المسلمين، بل يعد واحدا من الأباكرة الذين تعتز بهم البشرية كلها. ولد هذا العبقري في بخارى سنة 370 هجري، درس الطب نبخ فيه، ولما بلغ من العمر 22,000 ضخمة في الطب أسماه القانون. وقد ترجم أوروبيون هذا الكتاب عدة مرات، وظل طلاب الجامعات الأوروبية يدرسون هذا الكتاب قرونا عدة، وعلى مؤلفات ابن سينا يتتلمذون منها يأخذون.
Anaitwa Hassan bin Abdillah na umaarufu wake ni Shehe Mkuu. Ni katika madaktari mashuhuri wa Kiislamu, bali alizingatia Ibn Sina ya kwamba ni katika wajuzi wa fani ambao viumbe wamepata heshima kubwa kwao. Mtaalamu huyu alizaliwa Huko Bukhara, Pakistan mwaka 370 Hijiria. Alisoma tiba na akaubebea katika taaluma hiyo. Bingwa huyu alipofikia umri wa miaka 22 alitunga mtabu wa tiba kauita Kanuni. Watu wa Europe wamekitafsiri kitabu hichi mara kadhaa na wanafunzi wa vyuo vikuu vya Europe wamekisoma kitabu hichi karne nyingi. Sasa wakichukua taaluma zao, na ambaye amekisoma kitabu hicho hujihisi mtu mbele za watu.
وابن سينا هو أول من اكتشف ديدان يخلستما، وله بحوث في القرحة العميدة ومرض السكر، وله كتاب آخر في تشريح والأغذية. وقد اتخذ ابن سينا التحليل النفسي أسلوبا من أساليب العلاج الطبي، ومارسه بنجاح أكسبه شهرة واسعة. ولعل ابن سينا هو أحد العباقرة الذين قال في شأنهم علماء الغرب: إن المسلمين هم الذين علموا أوروبا في مجال المعادة والعقل والخلق.
Ibn Sina huyu ndiye mtu wa mwanzo aliyegundua wadudu wa Ancylostoma. Ancylostoma ni minyoo mikubwa ambayo hushambulia uwezo wa mwili na kupambana na vikwazo vya maradhi.
نحن تلميذات من مدرسة بر القرآنية نقدم لكم ترجمة موجزة للإمام النووي رحمه الله تعالى.
Ifuatayo ni historia fupi ya Imamu Nawawi, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake.
أولا، اسمه هو يحيى بن شرف بن مري بن حسن بن محمد بن جمعة بن حزام. كنيته ولقبه هو أبو زكريا، ولا زكريا له لأنه لم يتزوج، فهو من علماء العزاب، ولقب بمحي الدين، وكان يكره هذا اللقب. وصح عنه أنه قال: لا أجعل في حل من لقبني محي الدين.
Jina lake anaitwa Yahya bin Sharafi bin Muriyi ibn Hasan ibn Muhammad bin Jumaa ibn Hizam. Kuria yake na jina lake la kuzogea anaitwa Baba Zakaria, wala yeye hana Zakaria kwa sababu hakuwahi kuoa akapata mtoto. Ni katika kundi la wanazuoni wajane. Pia alipachikwa jina la Muhyiddin na lakabu hili alikuwa akilichukia. Zilipokewa taarifa kutoka kwake Imamu akisema, la aj'al fi hilli man laghabani Muhyiddin, simuweki katika uhalali, simuweki katika ridhaa yangu aliyenipachika jina la Muhyiddin.
ثالثا، مولده. ولد في العشر الأوسط من المحرم سنة 631 بنوى دمشق، فهو النووي مولدا، والشافعي مذهبا، والدمشقي إقامة. رابعا، نشاءته وطلبه للعلم. تولى والده رعايته وتأديبه، فحضه منذ الصغر على طلب العلم، فختم القرآن وهو صغير.
Kuzaliwa kwake. Imamu Nawawi alizaliwa 10 la kati la mwezi mfunguo 4 mwaka 631 huko kijijini Nawa katika mji wa Damashka, yaani Syria. Basi ni mzaliwa wa Nawa, ni mshafiki madhehebu na mkaazi wa Damashka. Kulelewa kwake na kutafuta kwake elimu. Imamu Nawawi alilelewa na baba yake Mzee Sharaf, akamfundisha adabu na kumhimiza kutafuta elimu, na bado ni kijana mdogo kabisa, jambo ambalo lilimfanya amalize Qur'ani utotoni.
والنبذة إمام النووي زكريا يحيى في اسمه يحيى يضاف إليه ما كان يشبه به من صفات نبي الله يحيى عليه السلام لتوافقه مع اسمه، وكأن في ذلك حكمة ربانية، إذ ينقل عنه من شاهده في صغره أنه كان يعتزل أقرانه ويظهر عليه الانزعاج إذا أرادوه أن يشاركهم في أموالهم، مما يؤكد أنه مؤيد من الله عز وجل منذ الصغر.
Na nyongeza yenu ya taaluma kwa Imam Nawawi ambaye ni baba Zakaria Yahya. Katika jina lake hilo la kuitwa Yahya ni vile ambavyo alifanana na sifa za Nabii Yahya alayhi salam, ili aende naye sambamba na jina lake pia, yani somo yake. Na kuja kwake hivyo ni kama hikma ya kiungu, kwani imesimuliwa kuhusu Imam Nawawi kutoka kwa wale waliomshuhudia watoto wake wamesema, Imam Nawawi alikuwa akijitenga na watoto wenzake na alikuwa akionyeshwa kukereka pindi akimtaka ashirikiane nao katika michezo yao, jambo ambalo limeleta msisitizo ya kwamba Imam Nawawi alipata sabta tangu utotoni.
Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala an nabiyihi Yahya alayhi salam, ya Yahya khudhil kitaba biquwwa wa atainahu hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. وعندما كبر الإمام النووي كأنه أراد أن يتابع مسار يحيى عليه السلام الذي قال الله عنه سيدا وحصورا، والحصور الذي لم يتزوج، ولذلك لم يتزوج إمام يحيى النووي.
Kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wake Yahya alayhi salam, ya Yahya huzil kitaba biquwa, ewe Yahya kishike hiki kitabu unachopewa. Wa atainahu lhukma sabiya, na tulimpa hukmu angali mdogo. Wa hanana min laduna, na tulimfanya huruma kutoka kwetu. Wa dhakatan wa kana takiya, na utakaso na akawa mtawa. Wa barram biwalidai, na mwema kwa wazazi wake. Walam yakun jabbara na asiya, na wala hakuwa jeuri asia. Na baada Imamu Nawawi kuwa mkubwa kwa makwamba anataka, alifuata mwenendo wa Nabii Yahya. Allah akasema juu ya Nabii Yahya, wasayidan wa hasura, na hasura ni mtu ambaye hakuoa, na imamu wetu Yahya An-Nawawi hakuwahi kuoa.
المراكش. رأيت الشيخ يعني الإمام النووي وهو ابن 10 سنين بناوي، والصبيان يقرؤونه على اللعب معهم وهو يهرب منهم ويبكي لإقرائهم ويقرأ القرآن في تلك الحال، فوقع في قلبه محبه، وكان قد جعله أبوه في دكان، فجعل لا يشتغل بالبيع والشرع عن القرآن. فآتيت معلمه فوصيته به وقلت له إنه يرجى أن يكون أعلم أهله ومانه وأزهدهم وينتفع الناس به. فقال لي: أمنجم أنت؟ فقلت: لا، وإنما أنتقاني الله بذلك. فذكر ذلك لوالديه فخفض عنه وحرصنا عليه.
Amesema Shehe Yasini Ibni Yusuf Al-Marakish, nilimuona Shehe An Al-Imamu Nawawi akiwa ni mtoto wa miaka 10 huko kijijini kwao, na wao watoto wanamchukia kucheza naye, naye anakimbia, na alikuwa analia kwa kumchukia, na katika hali hiyo alikuwa anasoma Qur'an. Anasema Sheikh Yasin, nikampenda huyu mtoto, babake alikuwa amemweka dukani, akawa Nawawi ashughuliki na kuuza chochote kwa kusoma kwake Qur'an. Nikamjia mwalimu wake nikamuhusia kuhusu Nawawi, nikamwambia inategemewa kwa mtoto huyu kuwa mwana zuoni wa zama zake, mcha Mungu, na watu watanufaika sana kwake. Akanambia mwalimu wake, wewe ni katika watu wa nyota? Nikamwambia hapana, siyo mtu wa nyota, lakini Allah amemsemesha hivyo. Yakapelekwa kwa baba yake hayo, basi akampunguzia kazi na akamuhimiza kusoma.
شيوخه في الفقه وأصوله. تتلمذ الإمام النووي من شيوخ الكبار، منهم إسحاق بن أحمد بن عثمان مغربي.
Imamu Nawawi amesoma kwa mashehe wengi wakubwa katika fani ya fiqhi na usuli alfiqhi, miongoni mwao ni Ishaq bin Ahmad bin Uthman al-Magharibi.
شيوخه في الحديث وتتلمذ من شيوخ الحديث منهم عبد العزيز بن محمد بن عبد المحسن الأنصاري.
Mashekhe zake katika fani ya hadith. Amesoma kwa mashekhe wengi katika fani ya hadith, miongoni mwao ni Sheikh Abdul Aziz bin Muhammad ibn Abdul Muhsin Al-Ansari.
شيوخه في النحو واللغة قرأ على شيخ أحمد بن سالم المصري.
Mashehe zake katika fani ya nahau au lugha, amesoma Imamu Nawawi katika fani hizo kwa Sheikh Ahmad ibn Salim Al-Misri.
تخرج به جماعة من العلماء منهم سليمان بن هلال الجعفري.
Wanafunzi wa Imamu Nawawi. Imamu Nawawi ametoa jopi la maulamaa ambao wamesoma kwake, miongoni mwao ni Suleiman bin Hilal al-Jafari.
Wafatuhu baada an akama al-imamu fi Damashqa nahwan min 28 aman safara ila Bait al-Maqdis thumma arada an yauda ila an-Nawa famarada fi baiti walidihi وانتقل إلى جوار ربه في 24 من رجب سنة 76 و600 ودفن هنا رحمه الله وأثابه عن العلم وأهله خير الجزاء وأسكنه الفردوس الأعلى.
Kufa kwake baada ya Imamu Nawawi kukaa Damashka kiasi ya miaka 28, alisafiri kwenda Baitul Maqdis huko Palestina, kisha akataka arudi kijijini kwake Nawa, akaumwa katika nyumba ya babake, akaiaga dunia mwezi 24 Rajab mwaka 676 Hijiria, akazikwa huko. Amrehemu Allah, ampe malipo ya thawabu yaliyopindukia, amweke katika makazi ya juu katika pepo ya Firdaus.
مؤلفاته: ألف الإمام النووي رحمه الله في علوم شتى، في الحديث وعلومه، شرح صحيح مسلم وشرح صحيح بخاري وشرح سنن أبي داود وأربعون نووي ورياض الصالحين من كلام سيد المرسلين، وألف في الفقه المجموعة شرح المهذب.
Vitabu alivyotunga Imamu Nawawi, Allah amrehemu, ametunga vitabu katika fani tofauti, katika hadithi na elimu zake. Ameandika sharh ya sahihi ya Muslim na sharh ya sahihi ya Bukhari, pia Sunan Abi Daud. Ameandika Arbaina Nawawi na ameandika Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, viwanja vya watu wema kutokana na maneno ya Bwana wa mijumbe katika fiki. Ametunga kitabu kinaitwa Al-Majmu' ni sharh ya Muhadhab.
وهذا السلام عليكم والعفو منكم.
Umar fi majlisihi wa hawlahu jami'atun min as-sahaba. Umar katika majlisi yake kazungukwa na kikundi cha masahaba. Wa dakhala shaban yadkhulani shaban akhar, na waingia vijana wawili wanabura kijana mwingine. Wa waqafa thalathatu ama Umar, na wote watatu wanasema mbele ya Umar.
هذا شاب قتل آبانا الآن فجئنا به إليك لتقتله.
جريمة الفظيعة. أيها القاضي، ألا تعلم أن الإسلام يعاقب
Alqatl.
ألا تعلم أن الإسلام يعاقب على القتل بالقتل؟
Hivi hujui kwamba Uislamu ni kosa kubwa lilioje? Hujui kwamba Uislamu unahukumu kosa la kuua kwa kuuawa? Hujui?
أرجو أن تسمع قصتي يا أمير المؤمنين ثم تأمر بما ترى.
Naomba unisikilize kisa changu ya Amiri al-Mu'minin, kisha utaamua utakavyoona wewe.
قصتك.
وأنت وفي أيها الشاب،
Na wewe ni kijana mtekelezaji mno,
وأنتما قريمان أيها الشابان،
na nyinyi vijana wawili ni wakarimu sana kwa kumsamehe huyu kijana.
تصافحوا
Basi peaneni mikono na kumbatianeni.
وتعانقوا.
Saa moja tunayo. Amka haraka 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 wewe chuoni. Amka amka amka.
Salamu alaikum baba.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Nzuri, umeamkaje baba?
Salama, vipi wewe?
Salama.
Ah, kaoge haraka wewe chuoni haraka.
Sogea, sogea. Haya, asante.
Haya, wahi chuoni haraka.
Haya.
Haya haya, Sarani, saa 2 amka mbio, usiende hata ukoge. Amka uende chuoni, utajiona nani mambo.
Baba, mimi sitaki kwenda chuoni.
Kwa sababu gani?
Pesa ya mwezi hujanipa.
Ah, Qur'an nalipiwa, hem twende huko.
Aha, asalamu alaikum ya Zahran.
Alaikum salam ya bibi.
Vipi hali Zahran?
Nzuri.
Hi. Toba, mbona upo katika hali kama hii Zahrani? Eh? Babako naye leo kazidi. Kakuleta chooni katika hali hii. Eh? Pia unajuzua kuna maneno ya Mwenyezi Mungu. Alislamu nadhif tumesomeshwa jana pale darsa. Fatanadhafu. Hasa uko umejisafisha hivi. Toba, mchafu. Kanzu ili kama tambara la kupulia jikoni. Alafu hata hujakoga. Nywele hizi ziko timtim, kofia hii. Hata mswaki basi umeshindwa kupiga. Astaghfirullah. Mbona uko katika mchafu hali hii eh? Haifai hivi. Lakini skuli unakuja ukiwa msafi, unavaa mokasi, tai, unapiga pasi, lakini chuo unakuja babako naye kazidi. Haifai hivi. Mnaambia kwani mmoja katika hali kama hii?
Mimi baba kanitoa tu huko nyumbani, hajaniambia lolote. Sengine baba masuala ya chuoni anadharau, sengine anafika saa 2 hajaniamsha, lakini skuli saa 11 inaniamsha naenda skuli. Alafu sengine vikao vya chuoni haji, lakini vya skuli yeye ni wa mwanzo kufika, hata kama ana kazi zake muhimu anafika.
Mnaambia skuli unapo bei gani? Kwa sababu skuli ukija unakuwa unatumia ovyo ovyo tu, unanunua pale machipsi, kuku, unanipiga ofa na mimi. Unapo bei gani skuli wewe?
Nenda skuli na 5,000.
Hii, unapo 5,000.
Unataka pesa tu, hamna lolote.
Ah.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mzee mwenzangu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi?
Toba, ndo maana huyu kaja katika hali kama hii mchafu. Mzee mwenzangu, usifanye kama hivi. Watoto tusiwalete chuoni katika hali kama hii, si katika miongoni mwa maadili ya Kiislamu. Huyu hasa mchafu, huyu mchafu bwana, nuka hii, huyu hasa mchafu. Mwalimu akuja kufuata maendeleo ya mwanangu.
Mwanao maendeleo yake mazuri, matukio yake pia umeyaona mazuri.
Kweli. Mwalimu, ile pesa ya mwezi hii hapa mwezi ijayo ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Haya, inshallah.
Mzee mwenzangu, nipe habari na mlikuwa mnazozana kuhusu mtoto.
Bwana wewe hayakuhusu, fuata yako. Tuendelee mwalimu.
Unaona mzee, kuna wazee wengine mashallah kila siku wanakuja kufuatilia maendeleo ya watoto wao, lakini wewe hujui siku ulikuja chuoni ukafuatilia. Kwa hiyo wazee tunatakiwa sana tubadilike. Elimu hii ndio yenye manufaa. Unatenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kullukum rai wa kullukum mas'ulun an raiyati, kila mtu ni mchunga na kila mtu ataulizwa juu alichokichunga.
Ehe, kweli mzee mwenzangu, hichi kichunga chako kimekuja katika hali isiyokuwa nzuri, kaja mchafu kweli kweli huyu. Tusirudie tena kufanya makosa kama haya. Unajibebesha jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu, utakwenda kujibu nini kesho akhera? Usifanye tena hivi mzee mwenzangu, si vizuri. Nakushauri mie, si vizuri hivi.
Sawa mwalimu, nimekuelewa, umenifungua akili yangu hii. Najitahidi sana kumwelekeza kijana wangu. Narudi kwa wazee wenzangu huku, tunatakiwa tuweke sana elimu ya madrasa ambayo inasaidia fi dunia wal akhira, na jambo la kuelekeza tu ni jambo la wazee na walimu. Asante mwalimu.
Waalikwa mabibi na mabwana, mashallah mashallah, nitagusia nukta moja tu ndogo. Kama igizo letu tulivyoliona, tunatakiwa insha Allah tutulie zaidi na pia umuhimu wa madrasa. Sitaki kusherehesha sana, nadhani igizo limeeleweka. Bila kuchukua muda, nitamkaribisha mwanafunzi aje kusoma risala. Baadaye nitamkaribisha Mwalimu Juma kuja kutoa neno la shukurani kwa dakika moja tu.
Madrasa Albir Qurania. Mheshimiwa mgeni rasmi, wapendwa wetu waliko Al-Hishran Madrasa, waheshimiwa wageni waliko, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ifuatayo ni risala fupi ya Madrasa Albir Qurania. Ndugu mgeni rasmi, Madrasa Albir Qurania imeanzishwa mwaka 1995 katika mtaa Mombasa, nyumba za China, ambayo ikiitwa Madrasa Riyadh.
Na wanafunzi 80, wanaume ni 40 na wanawake ni 40, ikiwa chini ya ulezi wa mkurugenzi Abu Hanin na mwalimu mmoja ambaye ni Mwalimu Juma Hamad Makame. Mnamo mwaka 1996 chuo kilihamishwa kutoka madrasa, chuo kilianzishwa kutoka Mombasa kuja Jitimai Kongwe, yani Mwanakwerekwe, kwa sababu ya kumrahisishia mwalimu makazi na kuwa karibu naye. Chuo kilianza kukua na kunawiri hadi leo kina jumla ya wanafunzi wasiopungua 500. Wanaume ni 225 na wanawake ni 275. Chuo kinasomesha mambo ya kidini, miongoni mwao ni Qur'ania yakini, lugha ya Kiarabu, fiqh, akida ambayo somo la akida, Siratun Nabawia, hati na mengineyo. Pia madrasa inafundisha vitabu mbalimbali kama vile Qiraatu Rashid juzuu zote 4, Manhaj Madaris al-Qur'ania juzuu zote 4, Arshadul Islam kwa jina la umaarufu kitabu cha Babu, Safinatun Najah, Hadiyatu al-Wafat, Duraru al-Bahia, Khulasat Nur al-Yakin na Al-Jadid. Vile vile chuo chetu ni chimbuko la wataalamu mbalimbali katika fani tofauti. Kuna madaktari, mapilot, wahandisi, waandishi wa habari, wanasheria, walimu na fani nyinginezo. Ndugu mgeni rasmi, bado tunazidi kupata pongezi kutoka sehemu mbalimbali kwa malezi mazuri na tabia njema kwa wanafunzi waliopitia chuoni hapa, kama vile mashuleni kwa masomo ya kidini na ya Kiarabu. Kwa mfano Al-Ihsan jirani yetu hapo, Nyerere, shule za Kwerekwe na shule binafsi kwa ujumla. Chuo kina walimu 11, wa kike ni 4 na wanaume ni 7. Hapo zamani chuo kilipata huduma zote katika Africa Muslim Agency na Direct Aid. Miaka karibuni huduma hizo zilififia, lakini zimeanza kufufuka tena chini ya uongozi wa Alhaj Ayman Kamal. Tunapeleka ombi letu kwako mgeni rasmi kuzikuza huduma hizo, nazo ni mabuku, chaki, vitabu, mipira, jezi, karatasi za mitihani, na pia tunaomba utanuzi wa madrasa ili kujinafasi katika utoaji wa taaluma na kuwafikiria walimu. Pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kamati ya wazee ya madrasa kutoka kwa kamati ya wazee ya madrasa Medical Qurania kwa michango yao ya mawazo na kifedha na kutoa jitihada kubwa.
Ndugu mgeni rasmi Bi Fatma binti Omar bin Khamis, ndugu wageni wengine waalikwa, mabibi na mabwana waliotoka mbalimbali na ambao wamekuja kutoka karibuni ya mzunguko wa madrasa hii, tunakushukuruni sana sana kwa kuhudhuria kwenu na kuitikia wito katika kuhudhuria kwenye hafla yetu hii ambayo mmeifanikisha vikubwa kabisa sana sana. Tunakushukuruni kwa kuhudhuria sana wingi kama huu katika hafla yetu hii. Insha Allah taala, kwa mara nyingine tutakutana tena. Namkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya kuja kutoa nasaha zake na machache insha Allah, kama ni nasaha kwetu sisi. Karibu Bi Fatma Omar Khamis.
Yataji haithu yashau ya ilahi ya ilahi ya ilahi ya mujiba dawati ya ilahi ya ilahi ya mujiba dawati ij'alni yawma sawida wa kathiran barakati.
Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru sana kwanza kwa kupata mwaliko japo wa ghafla, lakini kwa sababu tunajua kwamba mtu ambaye anajikaribisha kwenye ucha Mungu basi huwa mwadilifu, na Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'an, al-adlu huwa aqrabu littaqwa, uadilifu basi hupelekea katika ucha Mungu. Kwa hiyo tunajitahidi na sisi tufikie hapo. Mimi sitakuwa na maneno mengi, lakini zaidi ni kwa wanafunzi wazee, lakini pia na mwalimu. Kwa wanafunzi ningewaomba kwamba watilie maanani kama wale ambao tumeona wamepewa zawadi hapa, elimu ya chuoni. Elimu ya chuoni ndio itakayokusaidia wewe kuwa na kitu kinaitwa self determinant, yani wewe utaweza kujitegemea na kujisimamia popote pale utakapokuwepo. Kwa hiyo tunaomba wanafunzi muzingatie masomo ya chuoni kama masomo ya shule. Musiwe waongo, muwe waaminifu popote mnapokuwepo, mkumbuke kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Mzee hakuoni, mwalimu hakuoni, lakini Mwenyezi Mungu anakuona. Kwa hiyo kusoma tu chuoni ukasema umehifadhi, umeweka akilini, bado eka akilini na uweze kuyatekeleza. Wito wangu kwa wazee sasa. Wazee naomba vile vile tujitahidi kuwasimamia watoto kwa yale ya chuoni pia, sio ya skuli tu. Ikifika Disemba mwishoni Januari tunaanza kukumbuka hana uniform, hana madaftari, hana mkoba, lakini tunasahau ya chuoni. Ya chuoni ndio atakayokusaidia wewe kupunguza ulezi kwa mtoto. Mtoto atakapokuwa anamuogopa Allah na kufanya yale ambayo anaamrishwa, aliyofundishwa chuoni na mwalimu, hiyo itakusaidia wewe katika ulezi. Tunaposali wazee, tuwaombee watoto. Hali ya ubakaji na udhalilishaji wa watoto ni kubwa.